Jina lako na cheo tafadhali.
Mimi naitwa Aminieli Aligaesha, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Tunataka kufahamu hali za majeruhi, lakini vile vile ambao walikuwa katika chumba cha dharura wanaendeleaje hivi sasa?
Ya jana tuliwatangazia kwamba tulikuwa na majeruhi 32 na 17 walikuwa ICU na wengine 12, 15 walikuwa katika wodi ya kawaida ya Sewahaji, wodi namba 22. Na niliwatangazia kwamba katika hao tulikuwa walikuwa wamefariki wagonjwa 6. Kwa hiyo idadi ya vifo ambavyo vilikuwa vimetokea mpaka jana toka tulivyopokea wale wagonjwa 46 vilikuwa ni 14 mpaka jana nilivyokuwa nazungumza na ninyi saa 5:30 hapa. Niseme tu kwamba tunaendelea na jitihada za kuwahudumia majeruhi walioko wodini. Jitihada zetu zote zinaendelea, madaktari na wauguzi wanafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba majeruhi tulionao kwa siku ya leo wanaendelea kuhudumiwa vizuri kwa weledi na ujuzi tulionao katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nasikitika pia kutangaza kwamba hadi leo jana nimewambia tulikuwa wamefariki watu 14, kwa hiyo wameongezeka wengine 7 kufikia idadi ya vifo 21 mpaka sasa. Kwa hiyo katika wagonjwa 46 tuliokuwa tumewapokea hapa wamefariki wagonjwa 21 mpaka asubuhi ya leo, na tumebaki na wagonjwa 25, na katika 25 hao 16 wako ICU na wagonjwa 9 wako katika wodi ya kawaida ya Sewahaji. Kikubwa tu ambacho nataka kusema ni kazi inayofanywa na wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa kweli wanafanya kazi kwa bidii, wanatumia ujuzi wao wote walionao katika medicine kuhakikisha kwamba wanaweza kuokoa maisha ya ndugu zetu hawa walioko ICU pamoja na wodi ya kawaida ya Sewahaji. Ninachoweza kusisitiza ni kwamba wanafanya kazi, lakini pia kila mmoja kwa dini yake pia aendelee kuwaombea majeruhi wetu tulionao walioko ICU na wale walio katika wodi ya kawaida, kuwaombea wagonjwa, lakini pia kuwaombea hata wataalamu wetu wanaofanya kazi hii wasichoke. Wamefanya kazi hii bega kwa bega toka ilipotokea ajali hii siku ya Ijumaa nafikiri. Timu yetu ilikwenda kule kafanya kazi ya sorting, wakawahudumia wengine Morogoro, wengine wakawaleta hapa. Kwa hiyo niseme tu hatujachoka na wala hatujakata tamaa. Niwahakikishie tutaendelea kupambana kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana kurejesha afya za wenzetu wanaoumwa. Kwa sasa ndio taarifa ninayotaka kusema hali ya majeruhi ilivyo na vifo ambavyo vimetokea hadi sasa.
Tunataka kufahamu pengine ambao kwa wodini hivi sasa hali zao zinaendeleaje na wenyewe.
Niseme tu walioko wodini wanajitambua, wanaweza kuzungumza, mnaweza kubadilishana mawazo, kamuuliza unaitwa nani, unajisikiaje, hali yako ikoje, unatokea wapi? Tunaweza kuzungumza. Lakini wale walioko ICU response yao haiko vizuri sana kwa sababu wako ICU hawajitambui.